Tanzania tunayoitaka imekaribia sana, kwa sababu mnaonyesha umoja, mshikamano, lakini pia mnajifunza mambo ambayo yataleta sasa maendeleo na uhuru wa kiuchumi. Niwapongeze sana. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandaaji wa mkutano huu. Vikundi hivi vya Imarika kama nilivyosema ni mfano wa kuigwa, na mimi pote na kwenda huko lazima nikatoe huu mfano. Nasema jamani, hichi kitu nimeona leo ni kitu ambacho cha kuigwa. Hongereni sana. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza vikundi mbalimbali ambavyo lengo kuu limekuwa ni kufahamiana, kusaidiana ndani ya wilaya zetu hizi mbili. Vikundi hivi tunatamani viwe ni chachu ya maendeleo ya kiuchumi ndani ya familia zetu na vijiji vyetu. Lakini vile vile kuna kufahamiana na kuna huku kizungu wanaita kutengeneza network. Kwa hiyo ni jambo moja zuri sana. Mzidi kuendelea kutumia teknolojia. Mambo yamekuwa marahisi zaidi, hata banking zinafanyika kwenye simu. Mimi sasa hivi una hela kwenye account, unaihamisha hapo hapo, inaenda kwenye simu, unatoa kwenye simu, unamrushia mtu hapo hapo. Yaani mambo yamekuwa marahisi. Zamani unatembea kilomita kufuata benki na vitu. Kwa hiyo mnapozidi kuelimishana inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini pia uzuri wa vikundi kama hivi, hata sisi tunapokutana na wadau huko nje, ni rahisi sana ikifika mahala sasa mnakuwa na kachombo kamoja ambapo hata mtu akitaka kusaidia anasema bwana, mimi na hela fulani natia kwenye iko chombo, iko chombo na chenyewe kinaenda kugawa kwenye SACCOS mbalimbali. Lakini najua ndio mmeanza na mna majadiliano ya siku kadhaa, najua mtafika mahala mtatengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kimoja na kinaweza kutumika kama mlango mmoja wa kusambaza kama ni fedha au ni uwezeshaji wa eneo kwenda kwa watu kwa vikundi mbalimbali.
Sasa au vijiji vinapokuwa na ujenzi wa zahanati au vituo vya afya, nasi tuliongeza nguvu zetu kwenye maeneo hayo, na baadaye ndipo tulipoingia sasa kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa kupitia vikundi kama hivi ambavyo vimekusanywa hapa. Tunajua tuna vikundi visivyopungua 18 vyenye watu wasiopungua 890 kama alivyotangulia kusema mwenyekiti. Lakini katika watu hao wana shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya pamoja na uwekezaji wa fedha zao, lakini pia wanafanya kazi za ufugaji. Na leo hapa tumepata elimu, watu wa benki walikuja kutuwezesha kwa ajili ya kuona kile kidogo wanachokipata waweze kukiwekeza katika bank, nako pia waweze kupata nyongeza hata ya mikopo wakati wanapotaka kuviendeleza vikundi vyao. Lakini pia wakiwa hapa wamepata na elimu kwa ajili ya ustawi wa jamii ambayo imetolewa na dawati la jinsia pale ofisi ya RPC kwa ajili ya kuendelea kuviunganisha vikundi hivi hata vinapopata kiasi kidogo visisahau kuzitunza familia zao na kutengeneza amani katikati ya jamii.
Imarika ni mradi kwanza uliokuja na shirika la Emmanuel, lakini ulivyoanzisha vikundi baadaye tuliamua kwa jina hili hili tutumie kwenye vikundi vyetu vya muungano, yani muungano wa vikundi zaidi ya 18 ambao viko kwenye huu mradi wa Imarika. Kwa hiyo huu mradi ulikuja kwanza kwa ajili ya kutuelimisha juu ya ujasiriamali, kilimo pamoja na ufugaji. Kitu kingine ni vikoba. Lakini kwa leo tumekutana kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka. Tunakutana vikundi vyote 18 kwa ajili ya kujadiliana juu ya nini tufanye kwa mwaka huu uliopita na tunaoenda nao.
Kwa sababu ni lazima kila mwaka tufikie kuangalia tathmini, tumefanya nini, tumekosea wapi.
Naitwa Romana Anselem Kinyaga, ni mwanakijiji wa kijiji cha Migoli, ni mwanakikundi wa Imarika kwa Migoli. Kikundi chetu kinaitwa Jerusalem. Yapata kwanza, nimeinuka kiuchumi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu kuna mikopo yenye riba nafuu, lakini panapokuwa pale napata changamoto labda ya kiafya au changamoto ya matatizo au ndoa, yani sherehe, ninakuwa najumuika pamoja na wenzangu, tunakuwa tunasaidiana kwa pamoja. Wakati nikiwa kwenye kikundi cha Jerusalem kama Jerusalem, utofauti wake na kwa sasa hivi tulivyojiunga na Imarika, mara ya kwanza watu tulikuwa ni nguvu ndogo. Yani hata kama mtu anakuwa ametokea kwenye amepata shida kama ugonjwa au ndoa, inakuwa ni nguvu ndogo ambayo inakuwa wanatuchangia. Lakini kwa sasa hivi kwenye huu umoja, ina maana tukikusanya vikundi vyote watu 800 na ngapi, hata kwa shilingi ile 1000 moja mtu anapata 800,000, inampushi sehemu fulani. Anakuwa amesogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kama ni kwenye kikundi watakupa 100,000, watakuchangia labda na 1000 moja, wanakupa 200,000. Lakini kwenye kikundi wakikupa 200,000 na wao wakikuongezea 800,000, una milioni, na unaweza ukakata kama ni tatizo, unakata hata bima ya afya inaweza kukupunguzia changamoto ambazo unakuwa nazo.
Kundi tunaviunda kwa maana ya kutengeneza vikoba. Tunapotengeneza vikoba vinawasaidia sana watu kuinua kipato na kupunguza umaskini. Lakini kwenye kilimo hai tunafundisha kilimo kisichotumia kemikali za viwandani ambazo kinawasaidia wasiharibu mazingira yao kwa maana ya kuua rutuba ya udongo, alafu na kufanya kilimo cha kuhamahama. Mwaka 2022 tuliamua kutengeneza umoja wa vikundi vyote. Tunapokutana pamoja tunajadili mambo ya mwaka uliopita, mwaka tunaoendelea nao na kuweka mipango ya mwaka ujao. Kwa hapa tulipokutana leo, tunataka kutengeneza umoja ambao tutaunda na kuifanya iwe SACCOS. SACCOS ambayo itaitwa Imarika SACCOS, kama wanakikundi wote watakubaliana. Kwa sababu kwa wingi wetu tuko 860. Sasa 860 na mwaka jana vikundi vyote kwa pamoja vimeweka hisa vikafikia kama kiasi cha shilingi milioni 700 hivi. Sasa tumeona hakuna sababu ya kuendelea kubaki vikundi vya vikoba, ila tufike kwenye hatua nyingine ambapo itakuwa ni SACCOS. Lakini lengo la pili, tutakuwa tunatengeneza malengo ya mwaka ujao na kutathmini mwaka uliopita, shughuli tulizozifanya na mafanikio tuliyokuwa nayo.